Muungano wa Walimu wa Sekondari Kuppet katika Kaunti ya Nandi pamoja na wataalam wa afya ya akili wameandaa hafla ya kuwapa mafunzo walimu kuhusu mbinu za kukabiliana na msongo wa mawazo. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa visa hivyo miongoni mwa walimu. Hali hiyo imetajwa kusababishwa na mazingira ya kazi pamoja na hali ngumu ya maisha. Mwanahabari wetu Dina Mkalo anatuarifu.
Msongo wa mawazo miongoni mwa walimu umekuwa ukitatiza shughuli za elimu. Hali hii inasemekana kuchangiwa na changamoto za kikazi, ugumu wa maisha, kukaa darasani kwa muda mrefu na kalenda ya elimu ni ya pilkapilka nyingi. Muungano wa Walimu wa Sekondari Kuppet umeandaa kikao na walimu ili kuwapa mafunzo na mawaidha kusudi kuimarisha afya ya akili na kuzuia msongo wa mawazo.
We've gathered here to talk more on mental health illnesses to our teachers because on evidence based in our facilities we get more teachers, more students who are suffering from depression, substance use disorders, yeah, alcohol use disorders also.
We've talked about some of the mental health issues that they
Wataalamu wanadai kuwa msongo wa mawazo sio ngumu kutibu iwapo wagonjwa watajitokeza mapema.
Because of all these financial constraints, other social issues, and most people don't actually know that they can actually come to the hospital and get the help from a therapist, and it is not as costly as maybe people are thinking on outside there.
Akizungumza kwenye uwanja wa maonyesho ya Kapsabet, katibu mkuu wa Kuppet kaunti ya Nandi ameitaka tume ya walimu nchini TSC kutafuta njia mbadala ya kuadhibu walimu badala ya kuachisha kazi wanapofanya makosa.
Go for alternative means of solving dispute in our schools. Let us encourage that counseling, man-to-man talk instead of going directly to interdicting colleagues.
Sababu za kuandaa mafunzo ya afya ya kiakili kwa walimu Nandi ni kama vile ongezeko la matatizo ya kiakili, ukosefu wa elimu ya awali, kuboresha mazingira ya kujifunza, kupunguza unyanyapaa, kujenga walimu uwezo, kuwezesha ufumbuzi wa matatizo ya kiakili. Dina Mkalo, Dira ya Tandao.